Mnaonekana kuwa na watu wa mbele wenye ubora. Unadhani kwa namna ambavyo ukiangalia ile defense line ya Young Africans kesho inaweza kwenda kuwauliza maswali mengi?
Sisi binafsi yetu kama wachezaji, kama washambuliaji, na kwa aina ya mwalimu wetu ambavyo anahitaji mahitaji ambayo anatupatia sisi kuonesha Tanzania kitu gani ambacho tunacho, na kwa namna ambavyo wapinzani wetu ni moja ya vilabu ambavyo katika vilabu viwili au vitatu vyenye defense ngumu ni wao pia mmoja wapo. Kwa hiyo sisi tuna challenge ya kuhakikisha ubora ule ambao watu wanausema tuko nao kuonesha dhidi ya wapinzani wetu wagumu. Kwa hiyo siwezi kusema mengi zaidi, lakini nadhani kesho Tanzania ndo itaona ni namna gani sisi quality yetu inaweza kuwa rahisi kuweza kuadhibu Yanga Afrika kwenye upande wao mgumu zaidi wa kuzuia kufungwa.
Yusuph, umekosekana katika tuseme msimu wa mwaka jana wote, watu hawajakuona, ulikuwa na majeraha, lakini Mungu alhamdulillah amekusaidia umeweza kurejea. Uko fiti asilimia zote, lakini kitu gani ambacho unaweza kuamini watu watamuona Yusuph yule ambao walimzoea akiwa biashara mpaka kuja Yanga?
Mimi naweza kusema safari watamu experience mchezaji tofauti kidogo na yule ambaye wamemuona, kwa sababu wakati ambao nimekaa nje nimetumia muda mrefu na mzuri kujifunza vitu vingi ambavyo mwanzo vilikuwa ni changamoto na ambavyo vinaweza kuwa faida katika nyakati hizi. Kwa wakati ambao niko kwenye majeraha nilipata nafasi nzuri sana kujifunza zaidi mambo yanahusiana na mpira na nini mpira unahitaji kwa wakati huu, kwa sababu msimu mmoja mpaka hapa msimu huu mwingine hata ligi yetu imebadilika, unaona kuna utofauti kila siku, ni aina tofauti ya mahitaji ya vilabu na namna ambavyo speed ya game ya Tanzania jinsi inavyokwenda. Kwa hiyo naamini kabisa wakati ambao sikuwepo ulikuwa ni wakati mzuri wa kunifanya mimi sasa hivi nionyeshe utofauti wangu na ule ambao watu wameniona nao. Hakika safari itakuwa ni zaidi ya vile ambavyo watu wanamfahamu Yusuph, na hata njaa itakuwa ni tofauti na ile ambayo niko nayo sasa hizi.
Sasa hivi una njaa sana, umechukia,
Sasa hivi na hasira kali sana kaka, na hasira kali sana kwa sababu kukaa nje ndani ya mwaka mzima ilikuwa ni changamoto ambayo kwa mtu mwingine sio rahisi kuweza kurudi hata kwenye hatua hii ambayo nimefikia mimi kwa klabu ambayo ipo katika vilabu vitano ambavyo vina ubora zaidi kwenye ligi, alafu kuniamini mimi na strategy ya mpira sasa hizi unaijua, wengi wanaenda kwa watu waliocheza. Lakini mimi sijacheza muda mrefu, ila klabu imeamini na kitu cha kuweza kuwa hapa. Kwa hiyo naamini na mimi na kazi ya kulipa hizo fadhila na kuhakikisha kwamba naonesha ubora, yes, kulipa ile imani ambayo wamenipa, kwa sababu namshukuru Mungu afya imekaa vizuri, kazi imefanyika na muda umepatikana kuweza kufanya training na klabu.
kupa imani.
Kwa hiyo kila kitu muda utaamua.
Shukrani sana Yusuph.
Asi nawe pia ndugu yangu, ubarikiwe sana kaka.
Okay bwana, kila la heri.
Kwa kazi njema.
Mnaonekana kuwa na watu wa mbele wenye ubora. Unadhani kwa namna ambavyo ukiangalia ile defense line ya Young Africans kesho inaweza kwenda kuwauliza maswali mengi?
Sisi binafsi yetu kama wachezaji, kama washambuliaji, na kwa aina ya mwalimu wetu ambavyo anahitaji mahitaji ambayo anatupatia sisi kuonesha Tanzania kitu gani ambacho tunacho, na kwa namna ambavyo wapinzani wetu ni moja ya vilabu ambavyo katika vilabu viwili au vitatu vyenye defense ngumu ni wao pia mmoja wapo. Kwa hiyo sisi tuna challenge ya kuhakikisha ubora ule ambao watu wanausema tuko nao kuonesha dhidi ya wapinzani wetu wagumu. Kwa hiyo siwezi kusema mengi zaidi, lakini nadhani kesho Tanzania ndo itaona ni namna gani sisi quality yetu inaweza kuwa rahisi kuweza kuadhibu Yanga Afrika kwenye upande wao mgumu zaidi wa kuzuia kufungwa.
Yusuph, umekosekana katika tuseme msimu wa mwaka jana wote, watu hawajakuona, ulikuwa na majeraha, lakini Mungu alhamdulillah amekusaidia umeweza kurejea. Uko fiti asilimia zote, lakini kitu gani ambacho unaweza kuamini watu watamuona Yusuph yule ambao walimzoea akiwa biashara mpaka kuja Yanga?
Mimi naweza kusema safari watamu experience mchezaji tofauti kidogo na yule ambaye wamemuona, kwa sababu wakati ambao nimekaa nje nimetumia muda mrefu na mzuri kujifunza vitu vingi Ambavyo mwanzo vilikuwa ni changamoto na ambavyo vinaweza kuwa faida katika nyakati hizi. Kwa wakati ambao niko kwenye majeraha nilipata nafasi nzuri sana kujifunza zaidi mambo yanahusiana na mpira na nini mpira unahitaji kwa wakati huu, kwa sababu msimu mmoja mpaka hapa msimu huu mwingine hata ligi yetu imebadilika. Unaona kuna utofauti kila siku, ni aina tofauti ya mahitaji ya vilabu na namna ambavyo speed ya game ya Tanzania jinsi inavyokwenda. Kwa hiyo naamini kabisa wakati ambao sikuwepo ulikuwa ni wakati mzuri wa kunifanya mimi sasa hivi nionyeshe utofauti wangu na ule ambao watu wameniona nao. Hakika safari itakuwa ni zaidi ya vile ambavyo watu wanamfahamu Yusuf, na hata njaa itakuwa ni tofauti na ile ambayo niko nayo sasa hizi.
Sasa hivi una njaa sana.
Sasa hivi na hasira kali sana kaka.
Umechukia.
Na hasira kali sana kwa sababu kukaa nje ndani ya mwaka mzima ilikuwa ni changamoto ambayo kwa mtu mwingine sio rahisi kuweza kurudi hata kwenye hatua hii ambayo nimefikia mimi kwa klabu ambayo ipo katika vilabu vitano ambavyo vina ubora zaidi kwenye ligi, alafu kuniamini mimi na strategy ya mpira sasa hizi unaijua, wengi wanaenda kwa watu waliocheza. Lakini mimi sijacheza muda mrefu, ila klabu imeamini na kitu cha kuweza kuwa hapa. Kwa hiyo naamini na mimi na kazi ya kulipa hizo fadhila na kuhakikisha kwamba naonesha ubora, yes, kulipa ile imani ambayo wamenipa, kwa sababu namshukuru Mungu afya imekaa vizuri, kazi imefanyika na muda umepatikana kuweza kufanya training na klabu.
Kupa imani.
Kwa hiyo kila kitu muda utaamua.
Shukrani sana Yusuf.
Asi naye pia ndugu yangu.
Okay bwana, kila la heri.
Ubarikiwe sana kaka. Kwa kazi njema.
Mnaonekana kuwa na watu wa mbele wenye ubora. Unadhani kwa namna ambavyo ukiangalia ile defense line ya Young Africans kesho inaweza kwenda kuwauliza maswali mengi?
Sisi binafsi yetu kama wachezaji, kama washambuliaji, na kwa aina ya mwalimu wetu ambavyo anahitaji mahitaji ambayo anatupatia sisi kuonesha Tanzania kitu gani ambacho tunacho, na kwa namna ambavyo wapinzani wetu ni moja ya vilabu ambavyo katika vilabu viwili au vitatu vyenye defense ngumu ni wao pia mmoja wapo. Kwa hiyo sisi tuna challenge ya kuhakikisha ubora ule ambao watu wanausema tuko nao kuonesha dhidi ya wapinzani wetu wagumu. Kwa hiyo siwezi kusema mengi zaidi, lakini nadhani kesho Tanzania ndo itaona ni namna gani sisi quality yetu inaweza kuwa rahisi kuweza kuadhibu Yanga Afrika kwenye upande wao mgumu zaidi wa kuzuia kufungwa.
Yusuf, umekosekana katika tuseme msimu wa mwaka jana wote. Watu hawajakuona, ulikuwa na majeraha, lakini Mungu alhamdulillah amekusaidia, umeweza kurejea. Uko fiti asilimia zote, lakini kitu gani ambacho unaweza kuamini watu watamuona Yusufu yule ambao alimzoea akiwa biashara mpaka kuja Yanga?
Mimi naweza kusema safari watamu experience mchezaji tofauti kidogo na yule ambaye wamemuona, kwa sababu wakati ambao nimekaa nje nimetumia muda mrefu na mzuri kujifunza vitu vingi ambavyo mwanzo vilikuwa ni changamoto na ambavyo vinaweza kuwa faida katika nyakati hizi. Kwa wakati ambao niko kwenye majeraha nilipata nafasi nzuri sana kujifunza zaidi mambo yanahusiana na mpira na nini mpira unahitaji kwa wakati huu, kwa sababu msimu mmoja mpaka hapa msimu huu mwingine hata ligi yetu imebadilika. Unaona kuna utofauti kila siku, ni aina tofauti ya mahitaji ya vilabu na namna ambavyo speed ya game ya Tanzania jinsi inavyokwenda. Kwa hiyo naamini kabisa wakati ambao sikuwepo ulikuwa ni wakati mzuri wa kunifanya mimi sasa hivi nionyeshe utofauti wangu na ule ambao watu wameniona nao. Hakika safari itakuwa ni zaidi ya vile ambavyo watu wanamfahamu Yusuf, na hata njaa itakuwa ni tofauti na ile ambayo niko nayo sasa hizi.
Sasa hivi una njaa sana.
Sasa hivi na hasira kali sana kaka.
Umechukia.
Na hasira kali sana kwa sababu kukaa nje ndani ya mwaka mzima ilikuwa ni changamoto ambayo kwa mtu mwingine sio rahisi kuweza kurudi hata kwenye hatua hii ambayo nimefikia mimi kwa klabu ambayo ipo katika vilabu vitano ambavyo vina ubora zaidi kwenye ligi, alafu kuniamini mimi na strategy ya mpira sasa hizi unaijua, wengi wanaenda kwa watu waliocheza. Lakini mimi sijacheza muda mrefu, ila klabu imeamini na kitu cha kuweza kuwa hapa. Kwa hiyo naamini na mimi na kazi ya kulipa hizo fadhila na kuhakikisha kwamba naonesha ubora, yes, kulipa ile imani ambayo wamenipa, kwa sababu namshukuru Mungu afya imekaa vizuri, Kazi imefanyika na muda umepatikana kuweza kufanya training na klabu.
Kupa imani.
Kwa hiyo kila kitu muda utaamua.
Shukrani sana Yusuf.
Asi nawe pia ndugu yangu.
Bwana, kila la heri.
Ubarikiwe sana kaka. Kwa kazi njema.